Mustakabali wa chama hicho katika eneo la Mlima Kenya. Mkutano huo unawadia juma moja tu kabla ya zoezi la mchujo. Alan Ochanda, viongozi hao wanazungumzia yapi? Matayarisho yako vipi hapo kuhusiana na huo mchujo wa mwezi ujao?
Naam, Yere, kama tulivyotaja ni kwamba ni mkutano wa chama cha ODM, viongozi kutoka eneo la Meru na pia wale ambao ni wawaniaji ambao pengine wanapania au wanameza ya mate tiketi ya chama cha ODM kuwania nafasi tofauti tofauti zikiwemo pengine uwakilishi wadi na pia ubunge katika maeneo tofauti eneo la Mlima Kenya na pengine hususan katika kaunti ya Meru, wakiongozwa na mwenyekiti wao hapa Jacob Bunoru. Pengine watueleze tu kwa kina mkutano huu, pengine dhamira yake ni ipi, pengine ni juma moja tu kabla ya kuelekea katika zoezi la mchujo, lakini watueleze wenyewe tu. Karibu sana mwenyekiti, tunakuona hapa na stakabadhi fulani, una wanachama hapa, pengine utueleze tu kwa kina bila pia kupitia pengine stakabadhi hizi, utueleze tu kwa kina kile ambacho mnapania kuzungumza hapa katika mkutano huu.
Asanteni sana. Kwa majina naitwa Jacob Munoru na mimi ndiye mwenyekiti wa ODM Meru County. Leo tumekutana hapa tukiwa viongozi wa Meru County kama wale county coordinators na machairman wote wa branches na pia wale wanauania viti vya eneo la mbunge na MCAs na kadhalika kwenye chama cha ODM. Na kusema kweli tumesimamisha wote katika kila eneo ya MCAs ndani ya Meru yote, tumesimamisha aspirants wale watavai na chama cha ODM ama wale wataenda kwa nominations. Kwa hivyo leo tumekutana ili kuunganisha na kujua ni vipi tunaweza kuendesha hii campaign tukiwa sisi kama sisi tukiwa ndio mama wa Azimio, yani ODM, vile tunaweza kuungana na vyama vile vingine viko Meru na kueneza kampeni ya baba na pia ya wao wenyewe ili tuweze kuwa na viti na tuwe kuwa na siti za Azimio tukifika kwenye eneo kwenye mbunge 2022. Kwa hivyo sasa kwa hivi sasa sisi kwamba kwanza tuna muunga mkono Raila Amolo Odinga na tutafanya chochote kile kinawezekana tukiwa ODM na tukiwa ndani ya Azimio ili kumletea kura zote na kumpeleka akiwa the fifth president kwenye State House. Na tayari sio saa hii tumeanza kitambo tangu 1977, 1997 wana ODM saa ile kulikuwa hakuna Azimio, tumekuwa tukimuunga baba mkono na kumpigia kura na kumpigia ndebe kila wakati lakini saa ingine mnajua vile inatendeka, hata tukipata kura zilikuwa zinaenda hazihesabiwi, lakini wakati huu tuko na uhakika kwamba this time kura zitahesabiwa na atajua kweli sisi tumekuwa tukimuunga mkono kutoka 1997 hadi wakati huu.
Na pengine unaposema kwamba pengine mmekuwa mkimpigia kura, lakini wakati wa kuhesabu kura zake hazijumuishwi jinsi ambavyo na pengine kutoa ile picha jinsi mlivyopiga kura, mmeweka mikakati ipi kuhakikisha kwamba pengine mnailinda ile kura na pia kuhakikisha kwamba pengine uwazi katika zoezi la mchujo, yani party primaries?
Hiyo ndio mpango ule tumepanga sana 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 kulinda hizo kura, kwa sababu sasa tuna hakika hatutaibiwa kura. Kwa hivyo ile mikakati tumeweka mikakati katika kila ward, katika kila polling station watakaokuwa watu 20 20 20 kutoka kwa mainstream na 20 20 kutoka kwa youth na 20 20 kutoka kwa women league na 20 20 kutoka kwa disabled league. Kwa hivyo kila polling station tutakuwa na wanachama wetu wa ODM 8 in number. Na sasa inaonekana kuungana na hao wengine wa Azimio tutakuwa hata na zaidi, tunaweza kuwa times 3 ama times 4 tukiwa tunalinda kura za baba.
Ukisema hivyo watu kama 80 ama times 3 ni watu kama 240. Huoni kana kwamba pengine kila kituo kitakuwa na kikundi kikubwa sana cha wapiga kura ambao ni wanachama tu wa Azimio wakilinda na nini na pengine kuweza pengine hata kuhitilafiana na zoezi zima la kupiga kura?
Hiyo ni wazi, hiyo ni wazi, maana yake kila kituo ni cha watu 700. Hiyo ni kuonyesha kwamba hiyo kura zote tutakuwa tunachukua, kwa sababu hao watu watakuwa wakilinda kura na kupiga hizo kura. Kwa hivyo hapo hakuna wasiwasi. Yeah.
Palishuhudiwa pia, pengine swali la mwisho, palishuhudiwa kitu kama mipasuko wakati ambapo Jimmy Wanjigi alipoondoka, palikuwa na wanachama hapa ambao walimfuata. Mmefanya pengine kipi kuweza kuhakikisha kwamba pengine mnajaza zile idadi za watu ama wale wanachama ambao waliweza kuondoka, na pia zoezi la mchujo mnafanya nini kuhakikisha uwazi?
Kwamba kuhusu Wanjigi yeye ni mwanachama wa ODM. Hata sasa sijui kama Ametoka, lakini tunasikia ametoka ameenda kwa Safina. Wanjigi alikuwa anakuja na njia zingine ambayo haikuwa na utaratibu wa ODM. Hiyo ndio kwa sababu pengine hakuweza kufaulu upande huo. Lakini sisi tukiwa watu wa Meru, hata ingawa kuna wengine walienda waliepuka na yeye, sisi hatuna ubaya, na hadi saa hizi tunawangojea warudi, na wakirudi tunawakaribisha kwa sababu hakuna ubaya. Kwa hivyo hata kama walienda kwa Wanjigi na sasa wameona Wanjigi pengine ameruka njia, tunawakaribisha warudi na tutawakaribisha na mkono mikujufu. Kuhusu, uliuliza swali lingine kuhusu party primaries, ni kwamba kama sisi tukiwa ODM chama yetu already tumefanya ile assessment kuona ni nani anafaa kusimama kwenye kila eneo.
Nominations, yani party primaries.
Kwa hivyo hatujasimamisha watu wawili wawili wa kuenda kusumbua chama kufanya nominations. Kwa hivyo wale sisi tumechagua na wale tumevet katika kila eneo, na hakuna shinda na hakuna makelele. Mtu mmoja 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 kutoka kila ward, hao ndio tumepeleka mbele ili wasimamishe, na hao watapewa direct ticket. Kwa hivyo hatutaki kwenda kwa mchunjo na kukosania huko.
Naam.
Yeah.
Shukran kabisa, tutakuwa tukizungumza tena baadaye katika pengine matangazo ya baadaye. Naam, Suleiman, ukitizama tu ni mwenyekiti wa chama cha ODM kaunti ya Meru, Jacob Munoru mwenyewe akisema kwamba wameweka mikakati kuhakikisha kwamba pengine wanailinda ile kura ya kinara wao wa ODM Raila Odinga wakati wa kupiga kura. Wanasema katika chaguzi za awali pamekuwa pengine na pengine matukio ambapo wamepiga kura lakini wakati kuhesabu haijakuwa ikilindwa, hivyo haijakuwa pengine ikionekana picha yenyewe haikionekana, pengine haiwiani na jinsi walivyopiga kura, na hivyo wanaweka mikakati ya kuweza kumlindia kura Raila Odinga, na pia pengine kugusia lile swala la mchujo, yani party primaries ambalo linapania kuanza juma lijalo, pengine mwezi ujao, mwezi Aprili. Wanasema watakuwa wakihakikisha kwamba ni zoezi la uwazi, na pia wakisema kuwa wakati Jimmy Wanjigi aliondoka, ndio aliondoka na pengine baadhi ya wanachama wa chama cha ODM, lakini wanasema hakijatikisika hata kidogo, na hivyo basi tutakuwa bado tukipiga hapa kambi kuweza kuhakikisha kwamba